Ni Jumatatu nyingine ni kukaribisha katika makala maalum kuhusiana na viongozi mbalimbali duniani, na leo tunamzungumzia kiongozi mkubwa wa kundi kubwa la Hamas kule Palestina. Anaitwa Ismail Haniyeh. Alikuwa mwanasiasa wa Palestina ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa ofisi ya kisiasa ya Hamas kuanzia Mei 2017 hadi kuuawa kwake Julai 31 mwaka huu 2024. Pia aliwahi kuwa waziri mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya Palestina kuanzia Machi 2006 hadi Juni 2014 na kiongozi wa Hamas katika ukanda wa Gaza kuanzia Juni 2007 hadi Februari 2017 ambapo alirithiwa na Yahya Sinwar. Haniyeh alizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Al-Shati katika ukanda wa Gaza uliokuwa ukithibitiwa na Misri mwaka 1962 kwa wazazi ambao walifukuzwa au kukimbia kutoka Algeria wakati wa vita ya Palestina ya mwaka 1948. Alipata shahada ya kwanza katika fasihi ya Kiarabu kutoka Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Gaza mwaka 1987. Haniyeh alikuwa mwanachama mashuhuri wa vuguvugu la Hamas mwishoni mwa miaka 1980 ambapo Israel ilimfunga Haniyeh kwa miaka 3 tangu mwaka 1989 huku ikikabiliana na uasi wa kwanza wa Wapalestina. Baada ya kuachiliwa mwaka 1992, alihamishwa kwenda Lebanon na kurejea mwaka mmoja baadaye kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Gaza. Haniyeh aliteuliwa kuongoza ofisi ya Hamas mwaka 1997 na baadaye akapata vyeo vya shirika. Mwaka 2006 Haniyeh aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Palestina na Rais Mahmoud Abbas baada ya Hamas kushinda viti vingi zaidi katika uchaguzi wa kitaifa. Lakini alifutwa mwaka mmoja baadaye baada ya kundi hilo kukiondoa chama cha Fatah cha Bwana Abbas kutoka ukanda wa Gaza katika wiki moja ya ghasia. Haniyeh alikataa kuondolewa kwake kama kinyume cha katiba, akisisitiza kwamba serikali yake haitaacha majukumu yake ya kitaifa kwa watu wa Palestina na kuendelea kutawala huko Gaza. Alichaguliwa kuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas mwaka 2017. Mnamo mwaka 2018, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilimtaja Haniyeh kuwa ni gaidi. Amekuwa akiishi Qatar kwa miaka kadhaa iliyopita. Wengi walimchukulia Haniyeh kuwa mtu wa msimamo ya wastani zaidi, kinyume cha wanachama wenzake wa Hamas ndani ya Gaza. Kiongozi huyo mkuu wa kisiasa wa Hamas aliyeuawa nchini Iran alikuwa ndiye sauti nzito ya diplomasia ya kundi hilo kwenye jukwaa la kimataifa wakati huu vita vikiendelea kwenye ukanda wa Gaza. Hadi kufikia mwaka 2003, Haniyeh alikuwa msaidizi aliyeaminika sana na Sheikh Ahmad Yasin na muda wote akionekana karibu na muasisi huyo wa Hamas hadi alipouawa na Israel mwaka 2004. Alikuwa uso mgumu wa diplomasia ya kimataifa ya kundi la upinzani la Palestina wakati vita vya Israel vikiendelea huko Gaza, ambapo watoto wake watatu waliuawa katika shambulio la anga la Israel. Lakini alionekana na wanadiplomasia wengi kama mtu mwenye msimamo wa wastani ikilinganishwa na wanachama wenye msimamo mkali zaidi wa kundi la Wapalestina ndani ya Gaza. Haniyeh na mkewe Amal Haniyeh walijaliwa kuwa na watoto 13 ambapo watatu kati yao waliuawa katika shambulizi la anga April mwaka huu 2024. Zaidi ya watu 60 wa familia yake kubwa wameuawa na Israel, akiwemo dada yake Zahir Haniyeh. Mnamo Oktoba 2023, watu 14 wa familia yake waliuawa katika shambulizi la anga la Israel kwenye nyumba ya familia yake huko Gaza City, miongoni mwao akiwemo kaka yake na mpwa wake. Mnamo Novemba 2023, mjukuu wake Roa Haniyeh aliripotiwa kuuawa katika shambulio la anga la Israel katika jiji la Gaza. Baadaye mwezi huo huo, mjukuu wake mkubwa aliuawa katika mgomo wa Israel. Tarehe 31 Julai 2024 ilikuwa siku mbaya zaidi kwa wanachama wa kundi la Hamas, kwani kiongozi wao mkuu Bwana Ismail Haniyeh aliuawa mjini Tehran, ambapo ni mara baada ya kuhudhuria kuapishwa kwa rais mteule wa Iran Masoud Pezeshkian. Hamas walisema kwamba aliuawa pamoja na mmoja wa walinzi wake na shambulio la anga la Wazayuni kwenye makazi. Kulingana na gazeti la The New York Times, Haniyeh aliuawa kwa kutumia kilipuzi kilichotegwa kwa mbali kilichofichwa katika chumba chake cha wageni miezi miwili nyuma, ambapo kilichochewa mara tu alipothibitishwa kuwa yuko ndani.
Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran lilisema kwamba Haniyeh aliuawa na kombora la masafa mafupi lililobeba takriban kilo 7 za vilipuzi ambazo lilirushwa kutoka nje ya jengo alilokuwa akiishi. Alhamis ya Agosti mosi 2024, kiongozi mwadhimu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatullah Ali Khamenei aliongoza ibada ya sala ya mazishi ya Haniyeh ambaye alimsifu kama mpiganaji mashuhuri wa mukadama wa Palestina, ambapo mazishi rasmi yalifanyika siku ya Ijumaa Lusail, Qatar, alipokuwa akiishi uhamishoni. Kufuatia shambulio hilo la mauaji, Iran imeapa kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema ataifanya Israel ijutie mauaji ya uoga ya Haniyeh, akiongeza kuwa italinda uadilifu wa eneo lake, fahari ya heshima na utu. Mtazamaji, kwa leo tumefikia mwisho. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukuandalia. Mimi ni Zainab Mtima.